Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambao watu tunakutana karibia kila siku. Tunakutana hapa tukipeana habari, simulizi, stori, mikasa ambayo ni ya kusisimua tu. Stori ambazo ni ngumu sana kuzipata sehemu nyingine, lakini ukiwa hapa basi unaweza kuzipata na hauzipati tu juu juu, unazipata kwa undani kabisa, ambako inakupa uwanda mpana zaidi wa kuelewa namna vitu ambavyo vinatokea, vilivyotokea na namna jinsi vitu vilivyo, hasa katika vitu fulani ambavyo sio vya kawaida sana. Kwa hiyo tuko na utaratibu huo, na leo niko na mtu hapa ambaye yeye simulizi yake au mkasa wake unahusu sana ni aliwahi kwenda kutafuta mafanikio kwa maana ya utajiri kwa waganga, utajiri wa kichawi. Na kule pia sasa alikofika, kuna namna yeye ambako katika masharti yale alipewa na akachagua yeye. Yeye alichochagua ni kuwa aliamua yeye ajimalize kabisa nguvu zake za kiume, kwa maana asiweze kuzalisha, na sio tu kuzalisha, awe hawezi kabisa hata kusimamisha kwa kulala na mwanamke, hawezi kabisa. Kwa hiyo tuko naye hapa, kwa kuna namna nyingi sana ambayo atatueleza namna ambavyo alipata hayo maswaibu, lakini namna ambavyo alijitoa mpaka kuamua kufanya hicho kitu, maana sio kawaida sana. Kwa hiyo tuko naye hapa, atatuelezea mwanzo mwisho wa kila kitu, namna ambavyo kilitokea. Mambo vipi?
Safi vipi?
Kwema kabisa.
Kwema.
Kwanza nikupe pole sana kwa changamoto ambazo umezipitia. Sawa. Lakini pia sasa tu kila kitu kina sababu. Kwako wewe mpaka unafikia hatua ya kwenda kwa waganga, msukumo sana ulikuwa ni nini?
Ilikuwa ni hali ya maisha magumu sana tulikuwa tunaishi. Yaani maisha yalikuwa magumu sana. Yaani hata hivi chakula hatuna. Umeona? Ndo nikaona nikiende kwa waganga hivi kama nitaenda kufanikiwa kama nitapata maisha mazuri na mimi.
Ukisema chakula hakuna, mlikuwa hamfanyi kazi au vipi?
Tunafanya kazi ila kazi zenyewe nazo hazina hela. Kazi zenyewe ni kama ni kulima hivyo mnalima tena hapo. Yaani hata tukilima ukipata mahindi mnakula tu hivi mara yameisha.
Sasa cha kwanza uongeze sauti kidogo wakati unaongea pale. Na mlikuwa mnafanya kilimo gani sana?
Tulikuwa tunalima mahindi. Mahindi ndo tunayolima.
Mahindi ni kwa ajili ya chakula tu au ni biashara?
Chakula pamoja na biashara.
Msimu wa mahindi huo, kilimo cha mahindi huwa ni mwezi wa ngapi?
Huku tunaanza kulima mwezi wa kwanza ule. Tunalima hiyo mavuno ni mwezi wa saba ndo tunavuna.
Ina maana miezi 7.
Miezi hiyo hapo ndo tunalima hapo kati mwezi wa saba ndo mavuno hapo.
Huwa yanatoka vizuri?
Yanatoka vizuri unakuta, lakini kwangu mimi unakuta hali ni ngumu, mahindi sipati na nalima sipati mahindi mengi.
Wakati wa kuuza ndio mwezi wa 7 au wa 8 au wa 9, wa ngapi?
Wa nane huo sasa ndo watu tunaanza kuuza kwa sababu tushavuna tumeleta nyumbani ndo tunaanza kuuza sasa.
Na mara nyingi mnauzia hapa au town kabisa?
Watu wanakuja hapa hapa, wanunuzi wanakuja hapa hapa tunawauzia, wenyewe ndo wanapeleka mjini. Sisi tunauzia hapa hapa kijijini.
Wakati wa mauzo huwa mnauza bei gani?
Tulikuwa tunauza gunia moja unakuta watu wananunulia 30,000 gunia moja. Ndo tunavouza.
Na kwenye kwa mfano eka moja nyinyi waga mnatoa kama gunia ngapi?
Eka moja inatoa gunia hata tatu, nne, mpaka
Eka moja inatoa gunia 3.
tatu, unakuta unapata gunia tatu kwenye eka moja.
Sasa eka moja ni kubwa sana unajua.
Ni kubwa ila kwa hali zetu hii kuna unakuta haitoi mahindi mengi ile sana. Unakuta unapata gunia tatu, nne mpaka tano unakuta unapata.
Sasa unajua kama mwaka kweli miezi 7 yote hiyo umevuna unapata gunia 3. Maana kwa bei ya sokoni ile ambayo umeniambia ni 30,000, maana ni kama 90,000.
Ni 90,000 hizo hapo ukipata gunia tatu.
Kwa ina maana miezi 7 yote unatafuta 90,000.
Ndio hivyo tunavyofanya, unakuta unauza hayo mawili sasa moja unaweka chakula.
Biashara nyingine ambayo ushawahi kujaribu kufanya na ukafeli kabla ya kwenda kwa waganga?
Tulikuwa tunauza uza maji humu, nauza uza maji ila bado haifanyi kufika pale ninapotaka mimi nifanye kitu, hamna,
Kuuza maji ya kunywa au maji ya aina gani?
Maji ya kunywa hivi unatembeza humu kwenye migahawa nini, lakini haifiki, unakuta unauza dumu moja 300. Sasa 300 ukiuza madumu hata ni sita, hiyo ndio vile vile haitoshi, unaishia kula tu, hufanyi kitu chochote.
Sasa ndo wazo la kwenda kwa mganga likaja.
Ndo wazo likaja hapo sasa kwenda kwa mganga.
Uliendaje kwa mganga?
Mimi nimeenda kwanza, tulienda mara kwanza kwa kuna mdogo wangu mimi anaumwa.
Siku hiyo hiyo au ni siku nyingine?
Amna, yani kwanza nilifikiria kwamba tuliendaga siku moja kwamba tulipeleka mgonjwa kwamba anaumwa. Alikuwa nani, alikaa mtu wa maajabu ajabu, amerogwa. Amekaa kimaajabu ajabu.
Kimaajabu unakomaanisha wewe ni vipi?
Yaani huyo alivyomloga mpaka mdomo ule wote umehama, yani viungo vile havitofautiana tofautiana mpaka macho yale hayapo kwenye uso hapa.
Sijakuelewa hapo.
Amerogwa kimaajabu. Yaani alivyokaa ni sisi wenyewe tunamuogopa. Tunabaki tunamfungia ndani, hata watu, yani watu wanajaa wanakuja kuangalia huyo mtu jinsi alivyo. Amekaa kimaajabu ajabu sana.
Viungo yani havipo.
Yaani hapo usoni mdomo haupo, uko pembeni huku nyuma. Macho yamekaa humu kwenye mabega kwa huku mgongoni huku. Ndio macho yalipo, masikio hapo kwenye magoti humu. Yaani hata mtu hivyo ukimwangalia unaogopa.
Sasa nyinyi mliweza kukaa naye, mlikaa naye vipi?
Sisi tulivumilia hivyo hivyo kukaa naye japokuwa tunamuogopa, ni ndugu yetu sasa tutamtupa. Tabidi tuvumilie hivyo hivyo, tunakaa naye hivyo hivyo ndo tukaja kumpeleka kwa mganga huko. Ndo akasaidiwa saidiwa.
Alikaa hivyo kwa muda gani?
Alikaa kwa muda kama wa mwezi hivi. Yupo na hali hiyo, tunahangaika tukifanya hivi tukifanya hivi, bado hapo hapati nafuu kwamba vitarudi vile vile.
Sasa mlikuwa mnamlisha hivyo mdomo uko haupo hapo uko pembeni.
Tunamlisha hivyo hivyo kwa mdomo wako ulipokuwa mgongoni huko, tunamlisha hivyo hivyo.
Alikuwa anaongea haongei?
Huyo alikuwa haongei, yupo kimya, lakini mdomo uko nyuma huko kwenye shingo.
Yupo kimya tu. Ehe, mkampeleka kwa mganga.
Tukampeleka kwa mganga. Tulivyompeleka kule, tumeenda pale kama familia, tumepeleka watu wengi. Tukaenda pale akashughulikiwa, akashughulikiwa, akapona. Tukakaa nyumbani hapo, tumekaa hivyo hivyo. Anaendelea sasa na shughuli zake za kawaida, akapona. Sasa lakini ndio vile vile maisha bado ni magumu sana. Tunaishi maisha magumu sana. Ndio na mimi nikapata wazo, nikaona haya maisha mimi nitaishi hivi hivi mpaka lini? Ngoja na mimi nijaribu kuhangaika kama nitakuja kupata na mimi kama tutapata nafuu ya maisha na sisi tutaishi kama wanavyoishi watu wenzetu wengine.
Kwani wazazi sio walikuwa ni jukumu lao pia kufanikisha mambo fulani au ilikuwaje?
Wazazi tulikuwa nao kipindi kile cha nyuma, kipindi huyo ndugu yetu anaumwa tuko nao wazazi. Sasa walivyokaa wakaja wakafariki wote, wakapata ajali wote. Umeona nyumba yao imekuja kuungua. Wakaungulia humo humo ndani. Sasa nikaa nimebaki mimi na wadogo zangu watatu sasa. Lakini sasa kama majukumu yote sasa yamehamia kwangu mimi ndo mzazi sasa wale ndugu zangu. Ndio hivyo sasa nikasukumana sukumana hivyo hivyo, ila bado maisha ni magumu sana, yani hamna hata, yani kila tutakapoenda watu wanatufukuza. Ndio nikaona mimi ngoja sana mimi nihangaike kama tutapata na sisi hivi tutulie na sisi. Ndio nikapata hilo wazo nikasema si bora niende kule kwa yule mganga aliyomsaidiaga yule ndugu yangu, kama na mimi ataweza kwenda kunisaidia.
Ukaenda.
Nikaenda.
Sasa kuna kitu uliniambia. Uliniambia kuwa wakati unaenda yule mganga kabla ambako mlikuwa mmeenda, wakati ndugu mdogo wako ile ni anaumwa, ambako mlikuwa mmeenda familia nzima. Mlienda tu vizuri, lakini wakati umefika wewe sasa unaenda kwa yule mganga kwa ajili ya tatizo lako nyingine, nia yako nyingine, ukaniambia njiani kuna vitu ulikutana navyo ambavyo na nyie sio vya kawaida. Ulikutana na nini sana?
Kusema kweli nilikutana na vitu vya ajabu sana njiani. Unaweza ukakuta yani mule njiani unakuta miti, kuna mti huo unawaka moto pale mpaka kupita ili uende kule unaogopa. Mara unaenda mbele huko unakuta kimbunga cha ajabu, njia yote huioni. Hivyo hivyo najisukuma niende ili nifike kule kama nitaweza kwenda kupata msaada. Nikajisukuma hivyo hivyo vile vitu mimi nikajaribu, sijaogopa, naenda hivyo hivyo tu, vinatisha. Huwezi ukaenda kama mwoga mwoga, huendi. Ila na mimi sasa pale moyo wangu umebadilika kwa sababu maisha ninayoishi ni magumu sana. Nikaenda sasa hivyo hivyo mpaka nimefika.
Nilipofika kule sasa ndo nikamkuta yule mganga.
Kabla ya hapo, wakati una mimi kitu ambacho najiuliza hapo, wakati mmeenda nyie familia, wakati mko na mnampeleka yule ndugu yenu ambaye alikuwa na tatizo, hamkukutana na changamoto. Kwa nini wewe wakati unaenda peke yako ndio ulikutana na hivyo vitu njiani, na kipindi kile mko wengi hamkukutana navyo sana? Ilikuwa ni nini? Sababu ni nini?
Pale sijajua sasa kwa sababu mara kwanza tulikuwa wengi hatujakutana na kitu chochote mpaka tumefika kwa yule mganga. Ndo najiuliza sasa hivi niko peke yangu naenda kule nakutana na vitu hivi. Hata sielewi sasa ni mitihani ya nini sasa ndo sielewi, lakini na mimi ikanilazimu nipambane hivyo hivyo niende kule.
Ehe.
Basi sasa nilipofika kule mchana ile saa 8 nikaiona yani nyumba ya mzee naiona kama hivi kama na hatua 15 hivi mbele. Ya sasa nyumba naiona ni ile pale, ila kila nikitembea pale sikuti nyumba. Kila nikitembea pale hivi na kama nitaingia pale siikuti.
Huikuti unamaanisha ulikuwa huifikii au huikuti, yani unamkuta yeye hayupo, yani hayupo au?
Yaani kila yani sikuti ile nyumba pale. Yaani nikiangalia hatua ni kama hatua 20 mbele, ila kila nikitembea sikuti ile nyumba pale. Sifikii.
Hiyo ilikuwa ni saa ngapi ambako umefika hapo?
Ile saa 8 mchana ile. Natembea pale mimi nazunguka pale pale. Sifikii ile nyumba. Nimezunguka pale mpaka giza linakaribia kuingia, ni usiku ule unafika sasa. Niko pale pale na nyumba naiona ila sifikii. Nikakaa nikasema ngoja nikae chini kwanza, nikakaa chini. Nilivyokaa chini pale kumbe nikapitiwa na usingizi. Nikalala pale. Asubuhi imefika tena, naanza tena vile vile. Natembea ile nyumba sikuti. Na nimeshinda hapo hapo tena. Nikakaa tena chini ile jioni tena jua limekuchwa tena. Nikasema haya maajabu gani jamani? Mimi mbona nateseka hivi? Shida gani hizi? Nikakaa tena chini. Nilivyokaa chini tena pale tena nikapitiwa tena na usingizi, nikalala nikalala. Mara ile nashtuka ile. Najiona niko juu, namuona yule mzee. Tuko juu tumepanda kwenye nanili, kwenye lifisi lile tumepanda.
Mmepanda fisi?
Fisi hilo na linatembea spidi kweli.
Hapo sijakuelewa. Yaani unamaanisha mlikuwa, yaani ukaja kujikuta upo kwenye,
Nilivyolala pale kwenye kushtuka mimi ile saa ilikuwa sijui saa 12 asubuhi, nikashtuka. Kashtuka najiona niko kwenye fisi, yani namuona yule mzee niko naye ila kanipakia kwenye lifisi hivi na linatembea spidi kweli kweli.
ina maana fisi mmoja mko wawili.
Tuko wawili. Sasa mimi nilivyoshangaa hivi kuangalia hivi hili ni nini, nikaruka. Nilivyoruka nikaanguka chini.